Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua, na leo tuko naye hapa, moja kati ya watu ambao ni mameneja wa True Music. Mimi ndo ule mtangazaji ambaye ninajaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Tuko naye hapa Brother Dieume, tupige naye story kidogo. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Brother Dieume kama manager wa Bana Ponga kwa ujumla inakuwaje? Lakini labda kwa muda huu tunaona kama upo kimya, shida nini?
Bado naandaa vingi tu kuhusiana na kazi.
Ndio. Ndio, mtu anaweza kajiuliza vipi tulisikiaga Bana Ponga filamu na vitu kama hivyo, ilienda wapi? Labda kama we manager unatuambia nini?
Bana Ponga filamu ipo na tulikuwa tumehamisha kwa nani mjini. Bana Ponga alikuwa anafanya kazi na Klamu na wale wa jamaa zake kama watatu wanne sawa. Kwa muda huu tukaamua kuhamisha, tunaona tunaendeleza Watanzania na wenzetu wa Kongomani wanabaki nyuma. Kwa hizi siku zinazokuja hivi karibuni tutaanza tena kazi kama kawaida, Bana Ponga wale wale na tutaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Oh, labda mtu anaweza kasema hapa nyuma tena tuliiona Bana Ponga Gospel kitu kama hichi, nini kiliendelea? Maana na yenyewe tuliiona kimya, au na yenyewe ilikuwa imehamia mjini ama vipi?
Bana Ponga Gospel ile ambayo inaitwa The Voice of Angel.
Ndio.
Ile ukimya ulitokea kwa sababu ya nini?
Ndio.
Sasa unajua hizi kazi ni za budget na kila kitu inatokana wewe umepangaje budget zako. Mtu kama mfanyabiashara, unaona japokuwa tunafanya kazi lakini ni biashara ambayo tunategemea kupata kidogo. Ukiona huko hakuendi unaweza uka cancel au ka stop ukajipanga zaidi. Tuliona kwa muda ule kule kipindi kile kulikuwa hakuendi, tukakuwa tumestopisha.
Oh, na labda wakati mnastopisha shida ilikuwa ni nini? Hiyo budget tu au kuna mengine yalitokea?
Siwezi ongea uongo.
Ndio.
Hakukuwa shida yoyote ile, lakini tuliona kule tulikuwa tunajipanga vizuri. Kwanza account ilikuwa natumia account ya benki moja, zilikuwa account kama nne.
Ndio. Ndio.
Zikakuwa zinaingiliana ingiliana ingiliana kiasi fulani, account ile ya True Lion ikakuwa LP.
Ndio.
Ikabidi kwanza tutoe baadhi za account ili True Lion iendelee kulipia, kwa sababu ndio ilikuwa ishakuwa account kubwa kushinda zote zile.
Ndio.
Ndio kama hiyo.
Oh, lakini sasa mpango, maana hapo umetuambia kwenye filamu itarudi hivi soon na wataendelea kufanya vipi kwenye gospel na kwenye?
Kwenye gospel ni kama tumebadili na hivi wameanza kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa mbele ilikuwa inaitwa The Voice of Angel.
Ndio.
Sasa tumebadilisha maidea kwa wale wale watu wetu ambao walikuwa baadhi ya True Music, ndio tumemweka kwenye gospel, ndio tukabadilisha kwa WG Music Gospel.
Ndio. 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 Gospel. Ndio. Ambayo inamilikiwa na mtumishi Majaliwa.
Ndio.
Ona, wakati mmeibadili labda kulikuwa na makubaliano na wale wengine ambao walitangulia ama vipi, au ndo mlibadili tu moja kwa moja kwa kuanzisha akaunti mpya?
Makubaliano hapana ya kuwepo kwa sababu ya nini?
Ndio. Ndio.
Hatukutumia channel yao. Ile channel yao bado ipo na siku mambo yatakuwa yamekaa vizuri tutafanya kazi kama kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumefungua tu channel mpya na inaenda. Yaani idea ni kama ile ile ilikuwa huku, tunaibadilisha huku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kama hivyo.
Ndio. Hii haitaleta usumbufu kwenye zile akaunti za benki labda kwa ajili ya zingine kukosa labda kusoma na vitu kama hivyo?
Hapana, tuna imani hiyo kwa sababu kwanza hii account ni account ambayo tunaitegemea sana na tunawekeza vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tumeweka account mpya, account tofauti na zingine. Yaani inajitegemea yenyewe account ya benki.
Ndio. Labda mtu anaweza kajiuliza Bana Ponga kwa ujumla wana akaunti ngapi mpaka leo, labda tujue inakuwaje hii, labda we kama manager unajibu nini hapa?
Account za Bana Ponga kiukweli zinaweza kufika kama 8 hivi.
Ndio. Ndio.
Maana kuna True Music, kuna True Lion, kuna Kuaga, True Level, Star Voice, hii hapa WG Music, kuna Kuaga Bana Ponga yenyewe, Bana Ponga Music ambayo ni channel ya wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hiyo ni hizo sita tu.
Ndio.
Hizo sita.
Vizuri sana. Na mnaziendeshaje labda upande wa malipo, kwa upande wako unaonaje hivi watu wakikuuliza labda kwenye YouTube kuna malipo yoyote ambayo yanaweza kukizi vigezo vya mtu, wewe kama manager unaweza ukajibu nini labda hapa?
Hiyo inakuwa siri sasa ya kampuni ndugu yangu.
Labda mtu anataka kuanzisha biashara na yeye anauliza vipi mwanangu, hii biashara inalipa ama vipi? Kwa upande wako unamjibu nini?
Kiukweli channel ni biashara ambayo inalipa, ila haiombi wafanye biashara wale ambao wanategemea kesho nipate nikule.
Ndio.
Hapana, inaomba wale ambao wana uvumilivu na wana maisha yao kwanza binafsi tofauti na hii.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kazi ya channel usije kwa sababu ya kupata, uje kwanza kwa kutegemea naenda kusupport.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwa nia ya kusupport unapata. Lakini ukienda kwa nia naenda kupata, ndugu yangu tusidanganyane, utakuja unashangaa kumbe mpaka ueneze watch time 4000. Mbona mbali sana, anza kata tamaa, kutasha gharimu pesa kama 400,000 500,000, unakuwa kama ametupa. Lakini ukienda kwa lengo la kusupport, hata ugharamie milioni 8 milioni ngapi, unakuwa unaona kawaida, kwa sababu kwanza ni nia ambayo umeenda nayo ya kusupport.
Ndio.
Watu wakasema labda Brother Dieume na yeye kaokoka, ndio maana siku hizi yuko Bennett sana na mtumishi Majaliwa. Kipi ambacho labda kwa upande wako unaweza kuwajibu wale wanaosema hichi kitu hapa?
Kiukweli nimeokoka, ila tofauti na kisi na wewe unavyofikiria wewe na wengine. Sawa. Mimi nimeokoka, nimemjua Mungu, sawa, kama yeye ndo mwamba na mwokozi wangu. Ila kazi zangu nazifanya kama kawaida. Kwa sababu siwezi nikasema nimeokoka ndo nimeokoka na tumbo yangu, hapana, inakuwa haiwezekani. Kwanza ni kitu ambacho nimewekeza kwenye maisha yangu. Sasa nikisema nimewekeza kwenye maisha yangu afu niokoke na tumbo yangu yote kweli inakuwa inakaa hapana. Kazi zangu nazifanya kama kawaida, na kwenye True Music tunafanya kama kawaida, na kwenye WG Gospel Music tunafanya kama kawaida. Ni muhimu tu mashabiki wazidi kutuelewa, na ambacho tunaandaa kesho na kesho kutwa wakikiona na imani watafurahi na watakubali. Naomba tu waelewe akili yetu iko wapi.
Vizuri sana. Kulikuwa hapo nyuma kulikuwa na fununu sana ya ile kitu ambacho tuliita kama ponga na vitu kama hivyo. Tukawa nasikia fununu kwamba Brother Dieume amesema kile kitu kitupwe na vitu kama hivyo. Kwa upande wako una lipi la kujibu? Labda sisi tunaisikia mtaani, tusikie kutoka kwako labda.
Eti kitu kitupu kitu. Hiyo ni fununu, sio fununu.
Ndio.
Na mimi nakwambia ni hiyo hiyo fununu hivyo hivyo.
Kwa hiyo hichi kitu hakikuage ama kipo?
Hiyo kitu ni si ni fununu akikuwepo.
Ndio. Ndio.
Una vitu vya uchawi vina ushahidi. Mimi sikuona, labda naweza kaambia wewe chukua mayani ya kasia uponde ponde ufanye hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu ni kama nilionaga, lakini havina uhakika, so vitu vya uchawi vina ushahidi. Kwa hiyo mada hata tungeachana nayo haina maana.
Ndio. Au hii labda haina ushahidi ndio maana hutaki kuiwekea mkazo labda.
Haina ushahidi.
Ndio.
Tunasikiaga tu watu wanasema kazi na dawa, watu wengine hivi na hivi na hivi. Vinasemewaga lakini havina uhakika. Sawa. Unaona siwezi nisijifanye kukana kwa sababu kuna mwingine ambaye ameshatangulia kusema hapana. Naweza nikakubali vipo kwa sababu ya nini? Unaanza enda kwa mtu mzee au nani yote akakwambia chukua uende uchukue makaa, uchukue hivi, uchukue hivi, unachukua na unafanya vile. Kutokufanyikiwa na kufanyikiwa unakuwa uone, hujui kama ni Mungu ndo alikusaidia au ni yale madawa. Kwa hiyo inakuwa vitu havina uhakika. So kusema eti sisi tunatumia dawa True Music, naweza nikasema ni kweli na ni uongo kwa sababu havina uhakika. Maana hata wewe hapo kwa sababu unaenda kwa mfumo anakuambia no wa haya hiyo moto unaiona, hautaiona, inakuwa kama ni kazi bure. Sasa kwa hiyo ni vitu vya havina ushahidi, so ni vitu vya kudanganyana tu. Muziki ni kipaji na Mungu akiamua kukubariki anakubariki kwa watu yote ile.
Okay, labda una lipi la kuambia mashabiki wa Bana Ponga kwa ujumla, maana ulituambia hapa akaunti ni 6 labda.
Waende wazidi kutufuatilia kama kawaida yetu, na ningewaomba na niwasisitizie hatutawaangusha na tutawaangusha kweli, kwa sababu fununu ni nyingi, True Music imezima, True Music hivyo, Bana Ponga hivyo, ni mingi. Lakini kitu kile kiko kwenye akili yetu hawakijui, na siku tutakiachia wataelewa sisi tunafanya nini. Na hivi karibuni tumeandalia EP ya ngoma 6, hivi karibuni zitapanda, na zikipanda na imani tu watafurahiwa. Na kabla ya hapo tunaweza tukaachia nyingine audio moja nzuri tu kama kisi wanavyotuzoea, idea kubwa kweli. Kwa hiyo ningeomba tu wazidi kutusupport kama kisi wanatusupportigi, wale ambao walikuwa wanatukubali tie True Music wanafanya muziki wa kweli waendelee kutukubali. Hakuna chochote, hakuna madawa yote, hakuna vya nini, hakuna vya nini. Mungu tu ndo muweza yote, atatusaidia sisi na mashabiki wetu wote.
Vizuri sana. Labda mtu anaweza kujiuliza hii EP ambayo inaachiwa itaachiwa kwenye account gani, labda True Music na nini na vitu kama hivyo.
EP itaachwa kwenye channel ya True Music.
Ndio. Na vipi labda uzinduzi wake na nini, maana umetuambia hivi soon, lakini labda msha plani itakuwa lini, inafanyika wapi na hivyo vitu kama hivyo.
EP yetu Na kawaida yetu mwa mnatuzoea sisi tunapandishaga tu. Sisi tunaga mambo mengi. Sio eti mpaka ufanye uzinduzi. Unaweza wengi wanafanya uzinduzi na haviendi popote. So sisi tumeamua tu nani EP yetu yoyote ile itakuwa mtandaoni. Kwa hiyo kama ni sherehe itakuwa mtandaoni. Mashabiki wetu wajiandae tu kama kawaida. Wale ambao wanatuzoea tunawapaga MB tutawapa, na tusaidiane tu kupromote kuhusiana na issue ya EP, na imani itakuwa nzuri. Yote ile mtajisikia anaandika anaweka status EP True Music view soon. Tutamshukuru sana na Mungu atambariki.
Labda hii soon yake ni ya mwezi gani?
Haipiti wiki mbili. Haipiti wiki mbili. Uhakika kwenye hiyo wiki inayokuja tunaweza tukapandisha. Na nayo tutaseti na siku pale. Hatuwezi pandisha ti direct eti leo na leo zinatoka pale. Tutaseti pale, tutaseti na siku. Ni vitu vyenye haviyakuwa na uhakika kwa sababu tuyaviongelea wote kwa pamoja. Bado Ngoma zipo studio, zisharekodiwa zote ndio zinamixiwa. Zikiisha ndio tutatangaza siku.
Ndio. Vizuri sana, niseme tu asante kwa muda wako, labda tukutakie siku njema, labda Sadi TV tukutakie siku njema.
Asante, asante.
Okay, ulikuwa nami Eladi aka Bro Snitch, yule jaji anayejaji watangazaji wako ambao wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Nilikuwa naye hapa, moja kati ya mameneja wa Bana Ponga kwa ujumla. Tumeongea mengi sana na mengi ambayo uliyasikia kutoka kwake ndo hayo ambayo ni ya kweli. Chukua hayo ambayo alikuambia na uendelee kufuatilia Sadi TV. Asante.